Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Watukufu wa Islam, mabibi na mabwana, walimu wa madrasa, vijana, majaji, bora ya maamkizi ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika mtu akitafakari kwa upeo wa ndani kabisa anaona utulivu uliopatikana katika hadhara hii. Huu utulivu una ishara nyingi sana, ishara za kheri, ishara za mafanikio. Utulivu huu una faida nyingi katika jamii. Jamii itafaidika na utulivu huu uliopatikana hapa, kwa sababu sio utulivu wa hivi hivi tu. Mtume swalla sallam anatuambia, majtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa hafathum al-malaika. Hawakusanyiki watu katika nyumba na miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu Subhana, wakawa wanafundishana kitabu cha Mwenyezi Mungu na wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, isipokuwa watu hao huwa wanashukiwa na utulivu. Nazalat alaihim sakina, huwa unawashukia wao utulivu. Wa ghashiyatuhum rahma, na rehma za Mwenyezi Mungu huwa ziko pamoja nao. Si hivyo tu, Mtume anasema wahafatuhumul malaika, na malaika wanakuwa wako pale katika hadhara ile. Utulivu huu una ishara hiyo, ndugu zanguni katika imani. Qur'ani imetuka na Qur'ani inasikika, inasomwa na inasomeka. Anayefuatilizia usomaji wa Qur'ani wa vijana hawa anaona namna gani vijana wanavyoisoma Qur'ani, herufi zinavyotamkwa, sauti na makamati tofauti zinazidisha raha na imani katika nafsi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwaidhike na haya yaliyokuwa tunayapata hapa, na jamii yetu iweze kupata nuru. Ndugu zanguni katika imani, mambo kama haya ndiyo yanayohitajika katika jamii. Ya laitana, tunatamani mambo kama haya yawe ndiyo yanatawala katika mitaa yetu na mizunguko yetu. Faida yake ni kubwa sana. Kuna faida ya kiroho, lakini kuna faida ya kijamii, lakini kuna faida ya kiuchumi vile vile inapatikana katika mambo kama haya. Sisi wote tunaiona jamii yetu namna gani ilivyokuwa imeharibika. Jamii imeharibika, watoto wetu mitaani humu wako ovyo ovyo. Tuko hapa hapa, wengine wanapita, unatukistukia maneno wanaotoka wanaozungumza, unaweza ukashangaa. Hakuna vitu vya kutusaidia isipokuwa mambo kama haya. Kama tutayazidisha haya, mafanikio yatakuwa makubwa sana. Mimi nitoe wito tena kwa maimamu wetu wa misikiti mikubwa mikubwa hii, hizi madarisi hizi zitupiwe macho. Pamoja na kwamba hatuna ufadhili sisi, madarisi zetu hazina ufadhili, hiyo misikiti yenyewe haina wafadhili, lakini wafadhili ni sisi wenyewe. Tutupie macho madarisi zetu na tuwahimize katika masuala ya malezi kwa kutumia Qur'ani. Tuwahimize katika kuhimiza swala zima la kuhifadhi Qur'ani na kuifundisha Qur'ani, ili utamaduni wa vijana wetu uwe ni utamaduni wa Qur'ani katika maisha yao ya kila siku. Ndugu zanguni katika imani, nimetakiwa nieleze historia fupi tu ya haya majambo.
Mimi maelezo yangu yanaambatana na hamasa kwenu nyinyi ndugu zanguni, wa kike na wa kiume, kina mama na kina baba. Hakuna linaloshindikana kama kweli tunakuwa na nia thabiti katika kuyafanya haya majambo. Tunao wazee walitudiriki sisi na walituona. Yuko Sheikh Abubakari pale, ukimwambia mzungumze Kaporo anaweza akamzungumza Kaporo kwa sababu anamjua toka yuko katika level hii. Walikuwa wanatupa moyo, tuendeleeni, endeleeni, kidogo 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 kidogo. Leo hii tunasimama labda kujinasibu kwa namna moja au nyingine, ambayo hiyo kujinasibu haina faida kubwa, kwa sababu hali bado haijatengamaa katika kiwango kinachostahiki. Bado tunatakiwa tuongeze bidii, bado tunatakiwa tulifanyie kazi swala hili. Mapinduzi ya kweli katika jamii ni kuweza kuwafanya hawa vijana waweze kuweka Qur'ani katika vifua vyao, waweze kuitafsiri Qur'ani katika matendo yao ya kila siku. Hii si kazi nyepesi, ni kazi ngumu sana. Sisi katika hii miaka 30 tunayosema tumejifunza mengi na bado hatujafanya lolote linaloweza kuonekana katika jamii. Tukiwaona ndugu zetu kina Mtiga na wao wamejiingiza katika mambo kama haya, tunawapa nguvu na tunawasapoti kwa maneno mazuri ili waweze kusimama vizuri, tuweze kuokoa huu umma ambao tuliokuwa nao. Haya mambo kama ninavyosema yanahitajika sana. Ilikuwa inatakiwa kila kitongoji kuwe na mambo kama haya, kila kata kuwe na mambo kama haya, kila mtaa kuwe na mambo kama haya. Zinatofautiana tarehe tu. Tarehe hii watu wanakuwa upande huu, tarehe nyingine watu wanakuwa A yuko, wanakuwa kisiwani, wanakuwa Kijitonyama. Tukishindana kuwahamasisha vijana kushikamana na Qur'ani. Hili alihitaji wafadhili kutoka nje, ndugu zanguni. Hili linahitaji mwamko wetu sisi wenyewe Waislamu. Tukiamka vizuri, shilingi yako moja ukiongeza na shilingi moja ya mwenzio inaweza ikaleta mabadiliko makubwa ambayo yanayohitajika katika jamii. Ndugu zanguni, sisi wote tunalalamika, tuna shida. Ukata umekuwa mkubwa sana, hali imekuwa ngumu ya kimaisha, maisha yetu yamekuwa magumu. Huwa tunalaumu vitu kama hivi na kujilaumu saa nyingine, lakini kuna vitu vya kuvizingatia ndugu zanguni. Miongoni mwa masala ya msingi kabisa aliyotuambia Mwenyezi Mungu, kushikamana na Qur'ani. Ukiiacha Qur'ani, shida lazima itakutawala. Ukishikamana na Qur'ani, Mwenyezi Mungu atakufanyia nafasi, atakupa wepesi katika mambo yako, atakupa wepesi usiotarajia. Kuna aya tunaisoma siku zote, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule ambaye ataipa nyongo akaipa mgongo ukumbusho wa Mwenyezi Mungu, ambayo ndio hii Qur'ani, anasema Mwenyezi Mungu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakuwa na maisha ya tabu. Hii maisha dhanka ni hapa hapa duniani. Sasa ndugu yangu, kama unaona saa nyingine ugumu katika maisha, riziki haziendi vizuri, kila mipango ukiipanga ikae vizuri, saa nyingine jitathmini wewe mwenyewe. Je, mimi katika Qur'ani niko vizuri? Watoto wangu nawalea katika mazingira yaliyokuwa yako mazuri katika Qur'ani? Nina mchango gani katika jamii yangu katika mambo ya Qur'ani? Kwa kufanya hivyo unaweza wewe ukastukia unafungua milango ya kheri na baraka na mafanikio, ukapata wepesi katika majambo yako ambayo unayokwenda nayo. Na haya yamethibiti katika mambo mengi. Nimemsikiliza hapa shekhe wangu aliyekuja, ametoa kisa kizuri kabisa cha moja wa mabwana wakubwa ambao waliotangulia, tabia zake zilikuwa ovyo na mbovu, lakini baada ya kusikia neno moja tu Alibadilika na akabadilika moja kwa moja kabisa. Mpaka sasa hivi huyu bwana ukimtaja katika wanawachuoni maabidi kweli kweli wa zama hizo, anatajwa katika vitabu vya kihistoria. Mimi na wewe tuko vipi ndugu zanguni? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Haya matatizo tuliyokuwa nayo hayawezi kubadilika mpaka sisi tukubali kubadilika, na hakuna mabadiliko yaliyokuwa yako mazuri kama mabadiliko ya kuelekea malezi kwa kutumia Qur'ani tukufu. Ndugu zanguni, kuna msemo unaosemwa labda kina Sheikh Kaporo ndio waasisi. Sisi sio waasisi wa jambo hili. Hatuwezi kuwa waasisi. Sisi si waasisi, wala fadhila ya uasisi hatuna. Sisi tumekuja wadogo na tumeyakuta haya mambo yameshakolea, yapo na mashehe walikuwepo wakiwa wanayafundisha, wanatuelekeza katika majambo haya. Sisi ni kama tumeongeza ongeza nguvu tu pale. Sasa tuwezi kuwa sisi waasisi. Muasisi ni yule mtu anayeanzisha kitu kilichokuwa kipo. Qur'ani katika nchi hii inasomwa kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa. Wako mashehe wetu wakubwa wakubwa waliopita katika nchi hii na wengine bado wapo, maustadhi wetu wameifanya kazi kwa ufasaha mkubwa. Sisi hatuwezi kuwa waasisi katika swala hili. Tuna kijimchango kidogo tu tulichokifanya katika kulisukuma ili jambo liweze kuendelea katika sura yake ambayo ilikuwa iko nzuri sana. Na mwanzo wetu haukuwa mbali, hapa hapa Mwananyamala. Mwananyamala ndio tulipoanzia sisi. Tulianzia Mwananyamala pale Madrasatul Falahi, ndio tulipoanzia pale. Kidogo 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 mambo yakaenda, tukaanzisha mashindano. Tumeanza mashindano kama miaka mitatu minne hivi, 92 ile, 93, 94, tukafanya kama miaka minne, ukaingia mtihani katika hili jambo. Sisi Madrasatul Falahi tukiwa kama ndio wasimamizi wa mashindano, kuna fitna ikaingia ndani ya Madrasatul Falahi. Huyu shekhe wenu ana mipango, huyu anakutumieni, huyu anakusanya hela huyu kwa sababu yake yeye, sio kwa sababu ya hili jambo. Madrasatul Falahi vijana wakakimbia. Tunafanya mashindano lakini vijana wa Madrasatul Falahi hakuna. Kila unapojaribu kuzungumza ukienda hivi, kijana akakukimbia hapa, akakukimbia. Ni vijana wao hapa. Nikitaja majina hapo wengine mnawajua na wengine saa nyingine mpo hapa. Wamekimbia, hali ilikuwa ngumu. Sasa haya mashindano tunawahamasisha watu wasome Qur'ani. Madrasatul Falahi ndio inaanzisha, inasimamia mashindano. Haina mshiriki katika mashindano, inakuwaje? Kumbe Mwenyezi Mungu ndio anataka kuleta fathu nyingine. Mtihani ule ulizua fathu nyingine haraka sana. Wakati huo mimi nishapewa kitengo cha kusimamia vituo vya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania nzima katika moja ya mashirika pale Hayatul Ighatha. Nazunguka mimi, nakwenda Mwanza naangalia hali ya Qur'ani, nakwenda Singida naangalia hali za Qur'ani, mikoa tofauti tunazunguka. Nilivyoona mazingira yamekuwa magumu kwa watoto wangu wa Mwananyamala katika swala la hifadhi al-Qur'ani, nikasema sasa hebu ngoja kwanza. Nikaenda Arusha, nikachagua vijana ambao niliowaona wazuri wazuri bila asma, 1 2 3 4, wewe nitakuhitaji, ikiwa tayari nitakutumia tiketi uje. Nikazungumza na wazazi wao kule, tukaliweka vizuri. Nikaenda Moshi hali kadhalika, nikafanya hivyo. Nikaenda Singida tukafanya hivyo. Mwanza tukafanya hivyo. Yani almuhimu tukazunguka sehemu tukawa tumepointi pointi vijana fulani fulani. Nikapata cocktail fulani ya vijana kama 18, 20 kasoro kidogo. Nikasema sasa nyinyi twendeni Dar es Salaam. Tukaja hapa hapa Madrasatul Falahi pale pale.
Kwa bibi pale mwenyewe anamjua bibi Kulthumu binti Sheikh. Mwenyezi Mungu ampe afya njema yule mama. Mimi ni mama mkwe wangu yule mama. Nilivyompa darsa akalielewa darsa langu. Akanambia huu upande wa pili fanya unavyotaka mwanangu. Nyumba ya National Housing. Akasema huu upande wa pili fanya unavyotaka. Nikahangaika nikapata kama 700,000 hivi wakati ule. Hiyo ilikuwa ni kama 2000 sasa hiyo. Kumechangamka changamka kidogo. Ile 700,000 tukatengeneza ule upande, tukaangusha bati. Vile vyumba vilikuwa vyumba viwili tukavitengeneza, tukaweka vitanda mle ndani, wale vijana tukawaingiza mle. Kabla hatujawaingiza, kuna rafiki yangu mmoja kwambia, bwana, mimi nilikuwa na fikra ya kuanzisha kituo cha kuhifadhisha Qur'an, lakini hatujapata mfadhili. Hivi shekhe, sisi kama sisi hapa Dar es Salaam, wazawa hapa sisi, hivi hatuwezi kuanzisha kitu kama hiki? Yule bwana akasema, Sheikh Kaporo, tunaweza. Tunaweza, eh? Tunaweza. Basi tuweze. Basi tukawaeleza baadhi ya watu kama wenzetu vijana tu, bwana, sisi tunataka kuanzisha kituo cha kuhifadhisha Qur'ani. Tuna vijana wetu kama 20 wako mikoani, tunataka kuwaleta hapa. Alhamdulillah, wale wakasema tutapambana wote pamoja. Basi tukawa na timu ya vijana kama watano hivi, kama vijana watano, tukawaagiza wale vijana wakaja. Tukawatafuta walimu vijana wenzetu sasa waliokuwa wako vizuri katika usomaji, wameshatangulia wao wako vizuri kidogo, hawajamaliza kuhifadhi Qur'ani vizuri, lakini wako vizuri. Kaambia sasa nyinyi mtakuwa hapa ndio kama wasimamizi wa vijana, wakiwemo Alhabibi Sheikh Ali ibn Asa, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, akiwemo Alhabibi Sheikh Hashim ibn Madengi, kuna shekhe mmoja anaitwa Ali Sharif. Tukawaweka pale, wakawa wanakuja pale wanawahifadhisha watoto Qur'ani, wanaondoka. Wale watoto tuliwatoa kule mashuleni, tukawatafutia uhamisho, tukawapeleka katika shule ya Ansari Sunna ile ya pale Mbuyuni pale. Asubuhi wanakwenda shule kwa mguu tu kutoka Mwananyamala pale mpaka Mbuyuni pale. Wakirudi jioni wanahifadhi Qur'ani. Tukawawekea na mwalimu mmoja wa tuition pale, wanawafundisha fundisha tuition. Tukihangaika tu, huyu anatoa unga nini, na Mwenyezi Mungu alitia baraka. Matokeo yake ile store ilikuwa inajaa mpaka saa nyingine vyakula tunaamua sasa tufanye nini, tuvigawe. Tulikwenda kwa mwendo huo. Masha Allah, wale vijana jawabu lilikuja kabla hawajamaliza darasa la 7, wako darasa la 6, vijana wale wote walikuwa wamefanikiwa kuhifadhi Qur'ani. Wote walikuwa wamehifadhi Qur'ani. Wakaingia darasa la 7. Walivyomaliza kufanya mtihani wao wa darasa la 7, wote wakafaulu na wote wakachaguliwa katika mashule ya sekondari. Mwanzo ndio ulikuwa huo. Khilala ya lile jambo linaendelea katika sura ya namna hiyo, akatutembelea bingwa mmoja wa mambo ya Qur'ani duniani, anatoka Makkah al-Mukarrama. Walivyopata taarifa ubalozi wa Saudi Arabia hapa kuna mtu wa Qur'ani anakuja, nani ambaye anayeweza akazunguka naye? Akapewa taarifa, bwana mtafuteni Sheikh Kaporo, ndio mambo yake haya. Balozi akaniita akanieleza, tukampokea Dr. Abdallah bin Ali Basfar, tukampokea vizuri tu. Akataka vituo vya kutembelea, hakuna wakati huo vituo hakuna Sheikh. Ikabidi nimpeleke pale pale katika kituo kile kile, na kile kituo kilikuwa kimesheheni kina Alhabibi Gingi, wakati huo ni vijana wazuri wanasoma, ile unashangaa mwenyewe. Basi yule bwana alivyoingia pale, alisomewa Qur'ani pale, kabla hajaondoka pale akatoka na maamuzi yafuatayo: Sheikh Kaporo, tafuta nyumba iliyokuwa kubwa ya kukodi, Ya kutosha vijana wa kutosha, hawa uhamishe uwapeleke kule, vijana kama 50 uhamishe uwapeleke katika hiyo nyumba, gharama itakuwa juu yetu sisi. Lakini hivyo hivyo tafuta uwanja mkubwa, tunataka tujenge markazi kubwa ya kuhifadhisha Qur'ani hapa Tanzania. Yule bwana akapanda ndege kaondoka. Sisi tukawa tunaona hizi ni hadithi tu, kwa sababu watu kama hao wanakuja wengi na hakuna kinachoendelea. Ulivyokuja mwezi wa Muharram, napigiwa simu kutoka kule, shekhe, bajeti iko tayari, ile nyumba umeitafuta. Nikamwambia leteni kwanza hiyo hela. Wakatuma hela kwa kupitia ubalozini, tukakaa pamoja na balozi, tukatafuta nyumba maeneo ya huku huku, ilikuwa Victoria hii hapa. Tukatafuta nyumba moja pale. Ile madrasa ya kule hatukuivunja kwa sababu yenyewe ilikuwa inajitosheleza inakwenda. Tukarecruit sasa vijana wengine, tukakusanya kusanya, wapi hao wengine? Hapo sasa ndio kina Samata sasa wakaja. Samata ndo wakaja pale, kina Alhabibi Qaradawi, hii meza hii hapa hii yote hii ndio ikaja ikawa imeingia pale sasa. Wakaanza hapo safu al-awwal mutawassit, huku wakahifadhi Qur'ani. Baada ya muda mchache tu yule bwana akamtuma injinia, kaja na pesa yake kamili, anasema mimi nimekuja kujenga. Babangu utajenga, huna kibali, lazima tufanye vibali. Mimi lazima nijenge. Kasema huyu ukimrudisha huyu kheri itapotea. Nikapita njia za chini chini kwa wakubwa, sema jamani mimi naanza, lakini iliacheni kwanza ili lianze. Alhamdulillah, leo hii ndio hiyo shule ya Ibn Jazari mnayoisikia. Sio kituo cha kuhifadhisha Qur'ani tena, ni kuna shule ambayo iliyokuwa na watu wanafunzi wasiopungua 1200 kutoka nasari mpaka O level mpaka form 4, na ndani yake kuna kituo cha kuhifadhisha Qur'ani kilichokuwa na vijana ambao zaidi ya 100 pale. Na hivi sasa tuna mtu maalumu kabisa tumeletewa, kazi yake kutoa kitu kinaitwa ijaza. Vijana wetu sasa hivi wana ijaza. Omar Abdallah yule pale ana ijaza, alifanya vizuri mpaka alivyokwenda katika mashindano kule, ijaza yake akapata na ijaza nyingine kutoka kwa kina Abdurrahman Hudhaifi na kina Ibrahimu al-Khudari katika Masjid an-Nabawi kule Madinatul Munawwara. Mimi ninachotaka kusema ndugu zanguni, penye nia pana njia, na ukijitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hawezi akakuacha. Maalimu Mtiga, huu ni bora ya mchezo ambao unaucheza. Mtume sallam anasema inna hadha alquran yarfa'u bihi aqwaman, yarfa'u bihi aqwama. Hii Qur'ani inawanyanyua watu juu jamani, wayadha'u bihi akharin. Ukiipa nafasi yake vizuri itakunyanyua tu popote pale utakapokuwa, vyovyote vile itakavyokuwa. Umeipa haki yake Qur'ani, Qur'ani itakunyanyua. Bieshe sijui yupo hapa, yupo Bieshe leo hakuja, lakini jana tuliongea. Kuna watu wakalalamika Bieshe, Bieshe, lakini Bieshe anafanya, watu wanajua anafanya. Kwa hiyo jina lake likitajwa msishangae, kwa sababu amesimama na Qur'ani, na Qur'ani ukicheza nayo itakunyanyua. Kwa hiyo hata sisi akina mama, kama tunawasemesha watoto wetu vizuri Qur'ani katika mwelekeo mzuri, Mwenyezi Mungu atainyanyua familia na ataipeleka katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Misikiti yetu hii tukasimama nayo vizuri kabisa, Qur'ani ikawa ni ndio sehemu, ndio kituo pale katika msikiti, lazima msikiti utanyanyuka na utapata pawa na mafanikio yaliyokuwa yako mazuri. Tuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila la kheri. Tuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie imani iweze kutawala Qur'ani katika nyoyo za vijana wetu, ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.